Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Mchezo mkubwa wa ligi mpya ya AFL, African Football League, ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umezikutanisha klabu ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri dhidi ya klabu ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania. Mchezo huo ambao umeweza kumalizika kwa sare ya 1-1 na hivyo kufanya Al Ahly kuweza kufuzu kwa faida ya goli la ugenini ambao waliweza kuipata katika mchezo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kipindi cha kwanza katika mchezo huo Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club kutokea Tanzania uliweza kumalizika bila bila, lakini katika kipindi cha pili Simba waliweza kupata bao katika dakika ya 67 kupitia kichwa ambacho kilimgonga kilichopigwa na Jean Othos Baleke ikaweza kumgonga Saido Kanoute na kuweza kukwama katika nyavu za Al Ahly. Lakini katika dakika ya 78 Al Ahly waliweza kurudisha goli kupitia kwa cross safi ambayo iliweza kupigwa na Al Malul, fullback huyu wa kushoto wa timu ya Al Ahly, na striker wa Al Ahly akaweza kuitendea haki cross hiyo Muhammad Kahraba na kuweza kufunga goli ambalo mpira uliweza kumpita Ali Salim Totolo na kuwa sare ya 1-1, hivyo kuweza Simba mechi iweza kumalizika kwa sare ya 1-1 na hivyo Simba kuweza kutolewa rasmi katika michuano hii ya African Football League kuishia katika robo finali. Na vikosi ambavyo vilianza katika mchezo huo kwa upande wa Al Ahly ilikuwa kama ifuatavyo. Golikipa alikuwa ni Mohamed Al Shanali, golikipa au kapteni wa timu hiyo. Rami Rabia, Mahmoud Kahraba, Peace Tau, Marwan Atia, Hussein Hel Shahati, Aliou Dieng, Mohamed Magdi Al Malul, Mohamed Al Maumein, Mohamed Ani. Hicho ndio kikosi ambacho kiliweza kuanza kwa upande wa Al Ahly. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club kikosi kilikuwa kama ifuatavyo. Golini alianza kipa wa Simba Ali Salim Totolo, Fabrice Ngoma, Saido Kanoute, Saido Ntibazonkiza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama, Che Malone Fondoh, John Raphael Bocco team captain, Enoch Inonga Baka na Kibu Dennis Prosper. Lakini kwa sabu ambazo zilikuwepo nje alikuwepo Duchu Kameta, Jean Othos Baleke, Israel Mwenda, Willy Essomba Onana, Luizi Jose Miquissone, Hussein Kazi, Riziki Mzamiru Yassin, Moses Phiri pamoja na Chilunda ambao walikuwa wako sabu pamoja na Ayub Lakiledi. Hizo ndizo ambazo wachezaji wa akiba ambao walikuwepo katika kwa upande wa Simba. E bwana, nini mtazamo, nini maoni yako baada ya Simba kuwa ametolewa katika michuano hii ya African Football League kwa goli la ugenini ambalo Al Ahly waliweza kupata katika uwanja wa Dar es Salaam na aggregate kuweza kusoma 3-3 na hivyo Al Ahly kuweza kusonga mbele kwa faida ya magoli mengi ya ugenini waliweza kuyapata katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini maoni yako, nini mtazamo? Wewe kama shabiki wa Simba, shuka hapo katika eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mchezo huu kumalizika. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.